Kuna huyu jamaa amesema, daktari, asante kwa kutueleza yote hayo ambayo yanachangia hali hiyo, lakini kwa hivi sasa tunaomba utupatie kinga na pia tiba dhidi ya maumivu ya hedhi.
Asante. Kinga yangu mimi nitapatiana kinga yangu kulingana na vile tunaweza tibu bila kutumia dawa. Kitu cha kwanza ni kutembea miguu peku. Kutembea miguu peku itasaidia sana kupunguza damu ama uchungu wa kizazi.
Manake kuna mtu pia ameuliza kwa nini huyo daktari havai viatu. Mwanzo tupe sababu kwa nini wewe huvai viatu.
Sivai viatu kwa sababu tulipoumbwa pale mwanzo, kati ya na wanyama wengine wote hakuna mnyama hajapewa nyayo ya kukanyaga. Utaona ng'ombe akona zile hooves, umbwa pia akona nyayo kama yetu, na sisi tuko na nyayo hii ambayo ngozi yake ni ngumu kuliko ngozi ya juu. Na pia viungo vyetu vyote vya mwili viko kwenye miguu yetu na kwenye viganja vyetu vya miguu. Isitoshe, zile lines nilikuwa na kuonesha ambazo zinatengeneza map ya mwili zinaanza kwenye miguu, mikono na zinaishia kwenye kichwa. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu uti wa mgongo kutoka hapa mpaka hapa uko na joint 33. Mguu wako, nyayo yako kutoka hapa mpaka hapa iko na joint 33. Hizi joint 33 ndio huwa zinachezesha nini? Zinachezesha hivi. Kila wewe unapotembea basi huwa mpaka uti wa mgongo pia unaenda kulingana na vile unaemba. Kwa hivyo ukivaa viatu kama vile sasa wewe umevaa viatu hivyo, vidole vyako vimefanya nini?
Vimeshika.
Vimefinyika. Alafu uko juu, unasikia nini kwa mgongo ukikaa nazo muda mrefu? Unachoka, sio? Na ukikaa nazo muda mrefu zaidi mgongo utauma. Na ukitumia kwa muda mrefu magoti zitauma. Hizo zinafanya nini ukivaa? Zinafunga ile mishipa. Kwa hivyo ukitembea mguu peku unajisaidia. Kwa hivyo mimi ningeambia kama wakati unakaribia wakati wa hedhi yako na damu yako inatoka inakuuma, asubuhi amka mapema. Wakati kuna ule umande, tembea kama dakika 20 kwenye umande, tembea tembea tembea, alafu ukimaliza wewe oga, enda shughuli zako.
Lakini daktari wengine wanasema kwamba si vizuri ukipata baridi kwenye miguu.
Kwa nini?
Mwanzo sijui waambiwa usitembee bila soksi kwenye tiles, ni mbaya baridi, sijui nini, ama ni dhana tu hizi.
Si kweli. Si kweli. Watu wanasemaga ukitembea pengine na miguu chini bila kwenye nyasi utapata pneumonia. Lakini pneumonia ni ugonjwa ambao unaletwa na bakteria, hauletwi na baridi. Lakini sisi wote tunaambiwa ni ugonjwa wa baridi. Hiyo si kweli. Mimi kulingana na utafiti wangu, kulingana na kisomo nimepata, si kweli. So kutembea mguu peku ni kitu moja.
Haya, tuende. Kwa hivyo ulisema kama unajua hizi cycle yako iko karibu, unatembea tembea sana bila viatu.
Kitu ya unaanza mapema. Si zile siku, unajua sisi tunapenda tu last minute kila siku.
Basi tufanye mazoea, nadhani tuseme tufanye mazoea.
Kila siku mimi ningeambia mtu yoyote, whether ni mwanaume ama mwanamke, whether unaumwa ama huumwi, kila siku panga kwenye diary yako. Utakanyaga chini kama dakika 10, dakika 20. Alafu enda uoga, vaa viatu zako, enda shughuli zako. Utaona tofauti kubwa sana katika maisha, katika afya yako. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni pumzi. Kuna jinsi ya kupumua. Na sasa mimi nataka ningependa nifunze watu njia moja ya kupumua inaitwa 4 7 8. Kumaanisha nini? Unavuta, unapumua mara, utapumua ndani, unahesabu, unapumua 2 1 2 3 4. Ukifika ya 4 unashika ile pumzi ndani, tunakuhesabia 1 2 3 mpaka 7. Alafu umeshikilia.
Kutoa au kushikilia.
Alafu ikifika ya 7 unatoa hewa pole pole. Tunahesabu 1 2 3 4 mpaka 8. Unafanya, unarudia mara ngapi? Unarudia hiyo, unarudia mara 4. Hiyo ni seti moja.
Tuanze.
Haya. Tufanye pia wewe. Haya.
Haya, umesema tunapumua ndani
Tunapumua, mimi ndio nitahesabu. Okay. Haya, tuanze. Haya, uko tayari? Pumua nje kila kitu. Haya, vuta ndani hewa. 1 2 3 4. Shikilia. Tunahesabu 1 2 3 4 7. Toa nje polepole. Tunahesabu 1 2 3 4 5 7 8. Ukimaliza 8 unavuta tena ndani. Sasa unafanya round ngapi?
mara 4.
Mara 4. Ukifanya mara 4 unaweza rudia hiyo set mara 2, si zaidi ya hapo. Ukifanya zaidi ya hapo unaweza pata kama kizunguzungu.
Na sana sana ningesema fanya hii exercise kama umelala ama umeketi. Ukianza pale, hiyo ni moja. So utembee mguu peku, upumue. Namba moja. Namba ya pili, kuoga maji baridi.
Na hii baridi ya Nairobi.
Kuoga maji baridi. Ukioga maji baridi, ukifanya hizi vitu mbili, alafu uoge maji baridi, ile kitu unafanya unapunguza ile inflammation, anasema inflammation kwenye mwili. Unaona? Pia ukipumua na ukioga maji baridi, pia zile hormones, ulisikia daktari wa Kisii akiongea mambo ya hormones.
Naam.
Pia ukipumua na ukioga na maji baridi unasaidia katika zile hormones zako za mwili. Kitu ya tatu, unyamaze, silence. Tunasema ni meditation, watu wanaita meditation. Kuwa na time una create ya kuwa una center your body to yourself. Una meditate, unaleta kila kitu karibu. Kwa nini? Kwa sababu wakati hii dunia tunaishi sasa, kila kitu, kila mtu ako na kila mahali. Ndio unaona kila wakati tukifunga sasa, ukisema hapa tuchukue muda kidogo wa kupumua, kila mtu ako kwenye simu.
Yuko kwenye simu.
Kwa tunakuwa na mwili yetu inapata information nyingi, lakini hiyo information hatufanyi nini? Hatuachilii. So hiyo pia inachangia mwili wetu kuwa na shida. Kitu ya nne ni kulala. Tangu hizi simu zije, watu wengi hawalali. Kwa hivyo ukikosa kulala unaharibu hormonal system yako. Unaharibu vile mwili wako unafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu vile Mungu ametuumba, usingizi ni anti-cancer. Usingizi ni anti any infection, infection inaanza kwa mwili. Kwa nini? Kwa sababu wakati tunalala na unalala ile 4 4 4 4, mwili wetu huwa unaachilia askari wa kuzunguka kuangalia kama wakikuta nini za kansa wanaondoa. Kwa sababu hizi cells huwa zinatolewa kwa mwili kila siku. Kwa hivyo kulala ni muhimu sana. Kitu kingine ningependa kuonesha watu kwanza, hii kwa sababu ya hawa wale wanaumwa na damu ya hedhi, ni kwenye miguu hapa. Unaona ukiangalia kwenye kiganja cha mguu, unakuja kutoka hapa. Unaweza tumia tu mkono wako, si lazima ikuwe uchungu sana. Kwenye mkono wako tu mtu anaweza fanya kama anakanda mishipa hivi. Anakanda hii mishipa. Kuna mahali atagusa kwenye hii hapa ambayo itakuwa na uchungu sana, ambao uchungu utakuja hapa
Huo ni wakati ambapo utakuwa una maumivu tayari.
wakati una maumivu. So unafaa upate mtu akusaidie kidogo kulegeza hii misuli hapa na pia kulegeza hapa. Hiyo itatuliza nini? Itatuliza ule uchungu. Lakini unajua watu wengi wanafikiria kila kitu ni fujo, kila kitu ni nguvu, si nguvu.
Na kuna wengine wanasema uchukue chupa ya maji moto alafu uweke hapa.
Pia chupa hiyo ni kutuliza tu.
Inasaidia?
Lakini ukifanya hii na ufanye hii, nakwambia na ufanye kwa ufanyiwe vizuri, utakuta ile uchungu kila mwezi itazidi kupungua.
Inapungua.
Kwa nini? Kwa sababu hii suit itaacha, itakuwa imelegea. Kwa hivyo hapa hakutakuwa na pressure nyingi.
Sawa sawa, daktari, tungependa kuendelea lakini mwelekezi ananiambia muda haunasi. Kwa hivyo kauli ya mwisho, alafu kisha pengine uambie tu watazamaji wetu, manake kuna wengine hapa wameuliza nitampata wapi daktari, wanaweza kupata wapi? Manake unajua hapa hatuwezi tukazungumza tukamaliza kila kitu, lakini nina hakika kuna mtu ambaye anataka sana huduma zako, anaweza kuzipata wapi?
Asante. Mimi kitu nataka kuambia watu ni kuwa tunafaa tutunze mwili wetu vile tunatunza gari. Kwa hivyo lazima tuwe tunapeleka mwili wetu kufanyiwa service. Unaenda kwa mtaalamu, unaenda, anaweza kuwa ni chiropractor, anaweza kuwa ni daktari ni mtu wa massage, mtu wa exercise, mtu ambaye anajua vile misuli ya mwili inafanya nini, inafanya kazi. Mara kwa mara ndio mwili yako inafanya nini, inalegezwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pia namba pili, ukipata injury ama ukipata tatizo, make sure umeenda kumepata mtu ambaye anajua kutengeneza hiyo tatizo, inafanywa repair, inatengenezwa vizuri. Ikikosa kutengenezwa vizuri itakuwa shida. Na kitu ya tatu ni ile kitu tunaita restoration. So ni kama mwili imevunjika, uko na shida ya tumbo, uko na shida ya pressure, uko na shida ya diabetes, pia sasa unafaa mwili yako inaenda inafanyiwa restoration. Sisi tunapatikana katika mtaa wa Parklands, na pia tunakuwa na clinic Mombasa Biashara Building, na namba yetu ya simu ni 0713 030 395 ama 7.
Hebu rudia tena tukiwa tunamalizia.
Namba yetu ya simu ni 07 namba yetu ya simu ni 0713 030 37. Sorry, acha nirudie tena, nimechanganya. Haya, ya mwisho, namba yetu ya simu ni 0713 030 395 ama 7.
Daktari. Kwa hivyo umesema huko ndio kwenye Human Garage.
Iko Mombasa.
Huko ndo watakuja uje uwashughulikie na kuweza kutatua mambo mengi tu na si hedhi peke yake.
Ni kweli.
Naam.
Ni vile mwili hufanya kazi, si huwa tunashughulikia si symptoms but vile mwili hufanya kazi.
Sawa sawa, asante sana daktari. Mtazamaji, kufikia hapo basi mimi sina la kuongezea isipokuwa tu kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya Jumatano ya leo. Kwa wale wote wenye matatizo haya ya uchungu wakati wa hedhi, na hakika mmejifunza mengi tu kama nilivyojifunza mimi, na iwapo utakuwa unataka pengine ushauri zaidi, unaweza kumwona daktari aliye karibu nawe, ama pia unaweza kuwafikia Human Garage, watakusaidia. Jina langu ni Mwanahamisi Hamadi, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.